Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online, uungane na familia ya DMS TZ duniani kote. Ah, safi tu. Safi tu.
Kwenye zile chati za mziki wa Bongo Flava kupitia top 20, top 10 kwenye radio ama television, basi huwezi acha kusikia ngoma tatu ama mbili ambazo zimekuwa produced na Mocco Genius. Karibu kwenye DMS Online TV. Mimi naitwa Ndugu wake Dadi, kama kawa niko na Mocco na leo nimetembelea studio yake hapa Sinza kwa Remi. Mambo shwari, uko poa?
Safi, habari mo. Fresh kwema?
Kwema. Unajisikiaje unavyosikia 20 za town ama top 20, top 10, afu unasikia ngoma kama tatu ambazo umeproduce wewe na zenyewe zipo mule ndani?
Nasikia baraka sana kwa sababu nahisi kwenda kutimiza malengo ambayo nayafikiria. Yes.
Mocco, ulianzia wapi kufanya production yako? Biti yako ya kwanza kama unakumbuka ulitengeneza mwaka gani?
Beat yangu ya kwanza nilitengeneza mwaka 2009. 2009 ndo mwaka ambao nilikuwa nimeanza kujifunza production. Kwa kipindi najifunza ilikuwa 2009 na beat yangu ya kwanza iko mara nimeihifadhi mpaka leo ninayo kama kumbukumbu.
Unategemea kuja kumpa nani biti au bado unaifanyia marekebisho?
Nilihifadhi kwa sababu haikuwa nzuri na sitaki kuifanyia marekebisho yoyote kwa sababu nitapoteza ile original yangu. Kwa hiyo nimeweka, nimehifadhi, simsikilizishi mtu, lakini nakumbuka wapi nimetoka, nikisikia toka hapo mpaka sasa hivi so far na imekuwa kitu kikubwa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mara ya kwanza wakati unaanza kufanya biti kwenye studio yako, studio ilikuwa wapi? Na kama unakumbuka ulikuwa na vifaa gani muhimu ambavyo ulikuwa umeanza navyo?
Mara kwanza wakati nafanya beat sikuwa na studio, nilikuwa tu na laptop. Kwa hiyo nilikuwa tuna move na laptop yangu, nikifika sehemu nikikaa naomba mtu ananiingizia applications zetu na download my FL manini.
Wale maproducer ambao walikuwa wanafanya sana kazi za bure ili mradi jina lake likue.
Sio nilikuwa nafanya sana. Mpaka sasa hivi nafanya, lakini sio ili jina likue. Huwaga nafanya kazi nikiona kuna mtu ana uhitaji, labda mimi iko kitu kipo ndani ya uwezo wangu, yeye kiko nje ya uwezo wake na kiweza. Inawezekana isiwe bure, lakini ikawa kwenye gharama ambayo na yeye pia anaweza akaifikia.
Na wewe ni mmoja kati ya maproducer ambao umejipendekeza sana kwa wasanii wasikilize biti yako na kuifanyia kazi.
Mimi kidogo niko tofauti unajua kwenye production zangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kitu cha kujivunia sana, lakini kidogo mimi nilikuwa niko tofauti kwa sababu mimi studio kwangu mara nyingi wasanii walikuwa wanakuja kupitia watu. Yaani inaweza kaja msanii akaja na wenzake wawili au watatu. Wakija studio wakifika wakisikiliza kazi zangu, wao wanavutiwa na kazi zangu, wanawish tufanye kazi. Mimi kidogo sio mtu ambaye nilipita pitia kwenye mazingira si nachukua beat nampelekea mtu fulani au namtumia nafanyaje. Sijafanya sana hivyo kwa sababu nahisi labda sehemu ambayo nilikuwa nimeweka studio na wasanii ambao before walikuwa tu washikaji zangu, hawakuwa wasanii wangu. Wao ndio walinitengenezea mazingira ya kuwa wao wanakuja na watu ambao kwangu mimi wanakuja kuwa wateja. Kwa hiyo naweza nikafanya na msanii kwa hatua za mwanzo ikawa kama ni sehemu tu ya mimi kuona nakuza career yangu. Lakini yeye akiona ukubwa wa kazi akaona hii nastahiki kumpa heshima yake ambayo na yenyewe pia ni pesa, isiwe tu kazi ambayo mimi nimeifanya. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwaga nakuwa hivyo.
Msanii gani mkubwa wa kwanza alikuja kurekodi kwako na ngoma ikatoka ukaisikia, and how did you feel?
Msanii wa kwanza kabisa nilifanya naye wimbo ukasikika alikuwa Msaga Sumu. Inaitwa Nasaka Riziki, Nasaka Riziki. Ilifanya vizuri kwa kipindi kile, ilifanya mpaka video, ilifanya vizuri kwa kipindi kile sana, sio kidogo sana kwangu mimi, kwa sababu ilikuwa ndio wimbo wa kwanza. Yani tukisema wimbo wa kwanza kufanya msanii mkubwa alikuwa Msaga Sumu, alifanya ule wimbo akafanya video ukachezwa kwenye media zote na nini. Ilikuwa furaha kubwa, japokuwa zilikuwa zinachezwa ngoma zangu, lakini kumfikia msanii mkubwa kama Msaga Sumu kwa kipindi kile ilikuwa ni swala kubwa yani. Yes.
Watu wengi ambao wanafanya career hasa hasa mfano mziki, filamu na career nyingine ambazo ni talent, wanasema mimi nimemtazama sana mtu fulani mpaka nimefikia hapa nilipo. Producer Mocco amemtazama producer yupi wa zamani ambaye akasema kwa hizi touch ambazo anazigusa huyu na mimi lazima nije kuwa producer?
Sana sana sio wa zamani, kwa sababu mimi mwenyewe pia sio wa zamani.
Hapo juzi tukizungumzia 2009, sio zamani ya hivyo, lakini producer ambaye mimi ameniinspire kipindi nataka kuanza sana sana walikuwa kina Majani, kina Master J, nani, kina Kameta kipindi kile wa zamani zamani, lakini producer ambaye alikuwa ndo kabisa nina wish siku nije nikutane naye alikuwa Marehemu Pancho. Yaani kwa producer ambaye nilikuwa nasikiza kazi zake kipindi kile, kuna zile sijui Latino Nation alitengenezaga zile project za kina DJ Choka zile kipindi kile, kina Vanessa, kina Mabeste, kina kipindi kile yani. Ndio kwa mtu ambaye namsikiliza sana na ngoma zake karibuni zote anani inspire, natamani siku moja yani je tu nikutane naye nione yeye muziki wake anatengenezaje. Lakini huwezi amini mpaka amefariki sijapata bahati ya kuonana naye.
Hata kuwasiliana naye?
Sijapata bahati hiyo. Noma.
Na inauma kidogo, lakini ni kitu ambacho watu wengi pia huwa wanashindwa kukitimiza kwenye malengo ya kwenda kufanya. So maybe tuachane na Pancho, marehemu Pancho Latino. Kwa producer P-Funk, sijui Kameta, ushai kuwaza kufanya nao kitu yani kama vile collab ya maproducer kutengeneza beat moja kali?
Unajua wale pale ni fathers, unajua kuna wakati huwezi, unajua wale sisi jinsi ambavyo wameishi na sisi, sio simple kumfikia mzazi wako na kumfikishia idea yako kiurahisi mpaka labda awe mshikaji wako. Tushai kumeet na P-Funk mara kadhaa, sio mara nyingi, kama mara mbili hivi. Lakini yani sio, unajua sio ile close mkoa wa washikaji na nini, yani bado still ni father kwa sababu ni father. Hao wote ambao nakutajia hao, yani sisi kwetu kama wazazi, kwa sababu sisi tulikuwa tunawasikiliza wao ili na sisi tuje tujifunze tukue na vitu kama hizo. Unaweza ukawa na dream sema kumfikia yule mtu ikawa sio kitu rahisi. Wewe unafahamu kama sasa hivi maproducer wengi ambao wametuinspire wameacha, wengine hawafanyi kabisa, kama kina Lama, sijui kina Master J au wengine kina P-Funk. Huwezi kukuta ana movement, sio huwezi kwenda studio ghafla ukamkuta anafanya kazi. Yupo kwenye mitikasi mingine, ana maisha mengine, japokuwa muziki anafanya. Kwa hiyo ukipata bahati ya kukutana naye atakushauri kama mzazi tu. Lakini huwezi kukaa sisi tunafanya project, tunafanya nini, kidogo inakuwa ngumu.
Na wewe huwa una sample beat za msanii anapokuja na kuambia, Mocco, mimi na beat hii kali sana ya nyimbo labda ya Fall ya Davido, lakini nataka unitengenezee kitu version nyingine ya hii beat.
Muziki umebadilika sana. Unajua msanii anapokuletea swala kupeleka msanii studio, idea alianza sasa hivi. Ilikuwa kutoka siku nyingi. Toka maenzi ya Makikulacho huko, hatujui. Unajua hivyo, lakini mimi najua kitu ambacho always oga kipogo. Na sema tu sababu sasa hivi kidogo kimekuwa kwa sababu utandawazi umeongezeka na watu wamezidi kulifanya swala kuwa ni swala la kawaida kwenda studio na wimbo wa mtu au kuwa na melody na nini na nini, au mtu anakwambia mimi nataka muziki wangu uwe kama wa design fulani. Sasa kikubwa unachotaka kufanya wewe ni wewe mwenyewe kujiongeza kama producer, bwana mimi hivi vitu sifanyagi. Au ili tufanye hili swala lazima wewe uniimbie wimbo wako unaendaje. Mimi na msanii wanaleteaga sana, bwana mimi nataka tufanye wimbo usound kama ule beat ya Wafolo mpigia Chege. Nataka vile vile sema nitoa tu nani, sema kiki sibaki vile vile, kinanda kile cha mwanzo kibaki vile vile. Sasa lazima muelekezane kwamba tukifanya vile tutapoteza original ya mwanzo, au tukifanya beat ya mtu na maana nitapoteza mimi original yangu, nitakuwa nafanya muziki kama wa mtu fulani. Kwa kizuri wewe niimbie unachokifikiria ili mimi nikupigie beat kwenye hisia zako wewe. Kwa hiyo kama ulisikiza hiyo beat ndio ukapata huo wimbo, basi mimi niimbie huo wimbo ambao uliupata kwenye hiyo beat. So unisikilizishe mimi hiyo beat.
Kuna kipindi fulani maproducer walikuwa wanalalamika sana kwamba pesa wanayolipwa haikidhi kile ambacho wanakifanya, ama ni beat ambayo wanaitengeneza kwa wasanii na vitu kama hivyo. Unadhani kuna kitu gani ambacho hakiko sawa kwa maproducer ya kibongo?
Sina taaluma sana kwenye hilo swala, lakini nadhani ni kwa sababu ya mihimili yetu ambayo inatuongoza kama maproducer. Kwa sababu producer tuko wengi sana producers, wasanii ni wengi pia, na wasanii ni rahisi sana kumfikia producer yoyote kwa sababu anaweza akamfikia kipesa, lakini pia anaweza akamfikia kwa lengo la kumkuza na kukuza career yake. Unajua hivyo. Lakini mara nyingi pia swala la msanii, swala la producer ananufaikaje na muziki aliyomtengenezea msanii, sio tu hata wanaposema wasanii maproducer wapate haki zao, sidhani kama wanamaanisha zile 500,000 700,000 wanazolipwa kwenye session. Labda yeye anamaanisha yale maisha ya milele ule muziki unavyoendelea kuishi, yeye ananufaika na nini. Sasa hilo swala sio jukumu la producer yeyote. Hilo swala ni jukumu la mabaraza ambayo yanahusika na masuala ya kusimamia muziki yetu na vitu kama hizo. Yaani hayo mambo ya kiserikali zaidi.
Unadhani Mocco, ushikaji wa producer na msanii unawadidimiza wa maproducer wengi kutopata kile ambacho wanakihitaji?
Nitegemea ushikaji wenu mmeutengenezaje. Unaweza kawa ushikaji unakudidimiza, na inawezekana pia kukosa ushikaji na wasanii pia ikawa inakudidimiza. Kwa sababu kama msanii sio mshikaji wako, pia anaweza kukutumia kama vile mtu ambaye wewe unaweza kuwa anakuona kama mtu ambaye unamuona kama kioo au unamuogopa. Inawezekana mkawa na washikaji na wasanii. Mimi unajua wasanii wengi, sisemi washikaji zangu, lakini kwa sababu tumetengenezana mazingira kama ya Kwa tunafanya kazi za ukaribu na vitu kama hizo. Unakuta msanii, mimi naweza nikawa msanii anipi pesa ili ya session ambayo anataka kuifanya. Lakini kuna wakati mimi nakuwa na shida ya pesa nyingi kuliko pesa ambayo angelipia session na akanigea nikafanyia shughuli zangu.
Watu wengi tulimfahamu Mocco Genius kwenye nyimbo za Chege, na ndo alikuaminisha kwa wasanii wengi sana kwamba Chege, I mean Mocco anaweza kufanya kitu hichi na hichi. Lakini sasa hivi ushikaji na so tuseme usishikaji, ukaribu wako na Chege umekuwa kidogo wa kusita sita. Kuna tatizo hapo katikati?
Yaani mimi na Chege hatujawahi kusita sita kwenye ushikaji. Chege ni brother, unajua eh? Yaani hatuwezi kusita sita wala hatujawahi kusita sita. Yaani ni mtu ambaye kwanza siwezi kuacha kuona ule msukumo wake, ile nguvu, ule ushirikiano ambao alionyesha. Kwa sababu unajua yeye aliamua tu kujitolea kwamba mimi nataka nifanye kazi na wewe, nataka nikuaminishe kwa baadhi ya watu kwamba wewe producer mzuri na una kitu ndani yako. Kwa hiyo sasa ameplay part ambayo yeye alihitaji kuiplay na mimi nilikuwa naihitaji. Inawezekana sasa hivi akaona kabisa kidogo kwa sasa hivi alipofikia labda kuna watu wameshaanza kumuona anaweza kufanya kazi zake. Tunaona hata yeye mwenyewe hajafanya project kwa hajatoa toa nyimbo mara kwa mara kama kipindi kile tunatoa wazee wa 4 sijui hizi, yaani tulikuwa tunatoa nyimbo nyingi nyingi kwa sababu yeye alikuwa anasema nataka nifanye hivi ili na wewe ukutengenezee kitu kwenye muziki wako. Kwa hiyo tutoe nyimbo mbili tatu afu baada ya hapo tuende kufanya. Kwa hiyo hiyo yenyewe pia ilikuwa kama ni sehemu ya program tu, ilikuwa ni sehemu ya program. Baada ya hapo kazi tunazo pia, sio kama tufanye kazi, tunafanya kazi, tunawasiliana, tunafanyaje, maisha ya kila siku yanaendelea. Sijawahi kuwa na ubaya naye, naishi naye vizuri na mheshimu hivyo.
Mocco sasa hivi anafanya kazi nyingi sana na King Kiba, King Music. Ulikutana wapi na Alikiba?
Tulikutana studio tu. Tulikutana studio tu. Asizile kazi za mwanzo za Kings ndio kazi ambazo zilinikutanisha na yeye, kwa sababu tulianza project za Kings, baadaye ikafikia wakati wa kufanya program ya session zake, kwa sababu pia nilifanya wimbo wake ule wa Hela before sijafanya kazi za Kings, nilikuwa na data ya ule wimbo ya Voko Tupu. Kwa hiyo tulivyofanya baada ya hapo tukafanya kazi za Kings, ikaja tukakutana, tukawa tunafahamiana, tunafanya kazi, tunaendelea.
Hivi ni nani waga msumbufu kwenye kurekodi kwenye Kings Music?
Msumbufu?
Yeah, yani anaweza kaingiza verse ya kwanza, akakaa kidogo, anaingia booth, anatoka kidogo mpaka wimbo unakamilika.
Hamna, hapa unajua pale wale wote wanafanya vitu vizuri. Hamna msumbufu isipokuwa sasa unajua kuna wakati unajua kurudia kazi, kuna wakati sio usumbufu. Kuna wakati unaweza kuwa unarudia kwa lengo la kutaka kupata kitu bora zaidi. Usumbufu ni yule mtu ambaye anafanya kitu labda hakiwezi au anakifanya chini ya kiwango sana. Anahisi yeye mwenyewe ana mashaka nacho, wewe una mashaka nacho, unamrudisha, unafanyaje? Unajua uzuri wa mtu kama Kili kwa mfano, au mtu kama Keituga, mtu kama Chidi au mtu kama Abdu, anaweza kaimba mkarekodi mwanzo mpaka mwisho. Lakini mkiwa mnasikiliza yeye akasikia kitu kizuri zaidi, akasema bro, mimi hapa nahitaji tufanye hivi na hivi, tubadilishe kitu fulani. Haimaanishi cha kwanza kilikuwa kibaya, isipokuwa ipo kwenye mazingira ya kuboresha. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida sana.
Ukiwa na mood ya kufanya kazi, kwa siku unaweza kutengeneza biti ngapi? Yaani umejifungia tu studio, kwa siku biti ambazo zimekamilika tunaweza tukatengeneza biti ngapi?
Yaani kama sina session ya mtu mimi agaga sitengenezagi beat. Mimi nikiwaga sina session waga na mix nyimbo ambazo niko nazo natakiwa nizifanye. Mara nyingi nafanya mixing, kama nikiwa siko na mixing na kwa yani mimi sijawahi kupata muda nikasema sasa hivi nakaa sana natengeneza beat tu kama stock, waga sifanyagi hivyo. Nikitengeneza beat basi ujue naitengeneza hiyo beat naiwekea na melody, natunga wimbo mpaka unakamilika, afu unakuwa stock ya wimbo kabisa. Kwa hiyo waga hii mara kwa mara. Inaweza kuwa labda kwa wiki nikatengeneza wimbo mmoja, ikapita hata mwezi nisitengeneze wimbo wowote, lakini kazi naendelea kufanya, naendelea kurecord, naendelea kufanya. Sema zile stock mimi waga sitengenezagi.
Nilipata bahati ya kuona baadhi ya clip ukipiga piga vinanda kurudia mziki wa zamani. Ilikuwa Mkiwa kama sikosei, ulipiga pia ile ya Feruza ambayo alishirikishwa na Professor J, Nikusaidiaje. Kuna mziki watu wa zamani ama beat ya zamani ukisikia waga unatamani kuna kitu kingeongezeka hapa, mziki ungekuwa mzuri zaidi.
Sijawahi kutamani kwenye beat ya zamani kuongeza kitu changu. Ila mimi waga naamini muziki wa zamani ulikuwa na vitu vingi unique sana. Ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kusikiza beat ya zamani ukaondoka na kitu kimoja kinaendelea kurun kwenye ubongo wako. Sasa hivi unaweza kusikiza beat hata 10 watu wamepiga, lakini usipate icon kwenye ile beat ambayo umeisikia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na appreciate sana vipawa vya ndugu zetu producers wa zamani, walikuwa wana vitu vikubwa, walikuwa wanakaa wanafanya kazi nyingi, lakini akifanya kazi inakuwa kazi kweli. Kwa hata vile ambavyo waga napiga, kuna wakati nasema da, yani inaweza kukaa tu studio ukasema kuna beat fulani kwa napiga kinanda kama hivi, beat gani ukapiga ukasema ulikuwa wimbo fulani. Mkwaga inatokea hivyo. Mimi na appreciate sana vipawa vya watu wengine pia ambao walishawahi kufanya vizuri, wanafanya vizuri hivyo.
Biti gani ambayo waga unaisikiliza zamani unasema da, huyu jamaa alipiga hii biti ilikuwa biti kuliko biti zote ambazo sheko kuzisikiliza?
Nyimbo nyingi sana, mimi nasikia sana nyimbo za zamani kuliko za sasa hivi. Ila wimbo wa zamani ambao nakuwaga nasikiza sana nataka kukutajia, sidhani kama unaweza kufahamu. Oh, aliimba msanii mmoja sasa hivi anaishi Japan, anaitwa Flesh Jumbe, na wimbo wake unaitwa Malaika. Sidhani kama unaweza kufahamu kwa haraka haraka. Ndio wimbo ambao
Tutautafuta.
nausikiliza sana kuliko nyimbo nyingine nyingi za zamani. Huo wimbo sasa sijui producer, kwa sababu zamani sikuwa mambo ya live live, afu muziki wa live mimi nasikiliza nyimbo si za Kilwa Jazz zile, sijui Morogoro Jazz, sijui unajua manyimbo ya kina Muumini Mwinjuma, Twanga. Unajua zile nyimbo sisi wakati tunakuwa tumekutana nazo, lakini ndio zilikuwa zinatukuza zile tamtam, sijui unajua zile sijui Mgumba namba 1, Mgumba namba 2, sijui Mgumba sasa hivi amezaa, zile sisi ndio nyimbo tulikuwa nasikiza sana zile nyimbo.
Titachi anaimba. Unafahamu sio? Nani aliimba Chibonge? Amini ABBAH Process anaimba. Estokiz tunamjua ni chorus killer. Ushai kufikiria kuimba muziki? Kwa sababu anasema producer mzuri lazima awe mwanamuziki mzuri.
So, sijai kufikiria.
Kwa nini? Au wewe sio mwanamuziki mzuri, ni producer tu?
Sijawahi kufikiria kwa sababu nahisi career ambayo nimeichagua sijaifikisha mahali ninapopafikiria. Kwa hiyo naogopa kupandanisha CD kwenye deki moja. Kwa sababu vyote hivi ni vya muziki. Hao ambao unawataja hujui ni producer ambao washafanya vizuri tayari. Yaani kwenye upande ambao waliofanyia kazi awali waliaminisha watu kwamba mimi huku niko vizuri. Baada ya kufanya vizuri sasa nahamia na upande huu kuonyesha kipaji kingine ambacho ninacho. Mimi kwa sehemu nilofikia sasa hivi nikisema naiga Mr. T ya vile ambavyo amefanya, ametoka kwenye production, anafanya production, anafanya na muziki. Bado sijaiga muziki mwingi ambao alisha kutengeneza katika yeye ni producer. Mtu kama ABBAH pia siwezi yani sijafanya kazi nyingi za kusema sasa hivi sasa mimi nishafanya kazi nyingi kuliko ABBAH kwenye production, naenda kuimba, pia unakuwa uongo. Sijafanya kazi nyingi pia kama ambazo alishawahi kufanya S2kizzy. Yaani producer wengi ambao wanaimba sasa hivi ni maproducer ambao mwanzo walishafanya production nyingi wakaaminika na watu kwamba huyu ni producer mkali, ni noma, kafanya hit kibao, sasa hivi amekuja kutuprove kwamba ana kipaji kingine na anaweza kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na hiyo haraka kwa sababu bado huku sehemu ambako niko sijafanya vitu vikubwa sana nikasema hivi sasa hivi vinatishia, nikasema nataka nionyeshe na hiki ambacho ninacho. Hapana, inawezekana labda nikawa naweza kuimba, labda naweza kufanya kitu kingine ambacho kinaungamana humu kwenye huu muziki. Sema nahisi kama wakati sio sahihi. Kwa sasa hivi kwanza nifanye production, watu waone nini naweza kufanya kwenye production. Kama wakinipokea ikafika wakati kwa kuna uhitaji wa mimi kuimba, inshallah, sio kitu kibaya.
Sawa, tuambie mashabiki ambao wanakufuatilia Mocco Genius kama producer, watu ambao wanapenda kazi zako, sababu sasa hivi ukipita kwenye bajaji, klabu, sehemu nyingi sana, muziki ambao wanapiga ni ile ambayo imekuwa produced na Mocco, Maajabu ya Mbosso, King Music Rumba, na Shukuru yake Timbulo pamoja na Jux. Tuambie mashabiki ambao wanakufuatilia Mocco.
Mimi kwanza natanguliza shukurani sana sana, mimi waga nashukuru tu nawashukuru na niwaombe tu waendelee kusupport vipaji vya vijana, sio tu mimi. Sisi tunafanya production, tuko wengi sana mitaani. Tumeamua tujiajiri wenyewe, tumeona sanaa ni sehemu ambayo inaweza ikatuingizia riziki, tukatimiza malengo yetu ya kimaisha na vitu kama hizo. Kwa hiyo endelee kutusupport, lakini pia nikizungumzia na mimi nafsi yangu, naomba nisupport kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu wakinisupport leo, wakionyesha kama ninachokifanya kina thamani, ndio kinanipa nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Lakini leo wakini let down, ina maana naanza kuwa na wasiwasi na kitu ninachokifanya. Lakini nawashukuru toka nimeanza mpaka sasa hivi sijawahi kuonyeshwa kitu chochote kibaya ninachokifanya, au sijawahi kuonyeshwa kitu ambacho labda kinawachukiza watu. Watu wanasupport kazi zangu, ndio maana kazi zinasikika, watu nyimbo zangu wana download, wanazo kwenye simu na yani hivyo. Kwa hiyo mimi nawashukuru, waendelee kunisupport na wana support kazi zangu, kwa hiyo ni shukrani sana sana.
Sawa, bana, kitu kikubwa ambacho kitakufanya wewe usonge mbele na kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako ni kufanya kitu kizuri, lakini pia kusubiri support kwa watu wapo wa karibu na watu ambao wote wanaamini kile ambacho unakifanya. Hii ni DMS Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu as DMS Online TV. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kulike, kucomment, kushare kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama DMS Online TV. Mimi naitwa Ndigwake Dadi.